Maisha yako ya mabadiliko makubwa sana. Ni saa ambayo Mungu anaenda kuleta mabadiliko katika taratibu zako za kimaisha. Tumekuwa hapa toka asubuhi mpaka saa hii, na jambo ambalo Mungu amepanga kwenda kulifanya saa hii. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Tunaona namna watu ambao wamezuiliwa, tunaona namna ambavyo watu wamefungwa, tunaona namna ambavyo watu wameaibishwa, tunaona namna ambavyo Mungu amesaidia watu hapa, wametekwa na uchawi, wametekwa na nguvu za uovu, wameharibiwa maisha yao, wameharibiwa kila kitu. Sasa ni Yesu kufanya makubwa sana katika maisha yao. Ipo nguvu ya Mungu ambayo itaachiliwa, na ninaomba wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu ameruhusu uwe hapa, usimame vizuri na Mungu na useme vizuri na Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Amina yako Yesu. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, niko mbele yako masaa haya, mimi ni mkosefu pia, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ingilia kati maisha yangu.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 na ule mstari wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, kila aonaye kiu, njooni majini, naye asiye na fedha, njooni, Nunueni mle.
Ndio. Kila anayeona kiu njooni maji, naye asina fedha njooni. Ehe.
Naam, njooni, nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Ndio.
Amen.
Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, niko hapa leo, ukatende maajabu, ukatende miujiza. Sema e Bwana Yesu, kuanzia leo kila kikao cha maadui watakachokaa kwa ajili ya maisha yao hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye. Sema e Bwana Yesu, adui yoyote aliyekalia kikao changu cha baraka hatafanikiwa, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Sema niko tayari, kila kikao cha adui yangu kinaenda kusambaratishwa, kinaenda kuondoka, kinaenda kuangamizwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, naangamiza leo vikao vya maadui wanaokaa kujadili faili langu, kujadili baraka zao, kujadili amani yao. Sema napindua hicho kikao, naondoa hicho kikao, napindua kikao chote cha maadui kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu pindua sasa, pindua sasa, pindua kabisa. Tawanya, tawanya, tawanya hapo katikati, tawanya kabisa, tawanya vikao vya maadui wanavyokaa kwenye anga la nyumbani kwako, kwenye anga la kazi yako, kwenye anga la biashara yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Na tawanya leo vikao vya maadui, havina nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Wachawi walioweka kikao nyumbani kwako, wanaoweka kikao kwa ajili ya biashara yako, wanaoweka kikao kwa ajili ya kazi yako, nakwambia leo leo hapa, tawanya vikao vyao kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pale kwenye biashara, pale kwenye kampuni yako, pale ndani ya nyumba yako, tawanya, tawanya, tawanya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Washa moto wa kimaombi hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka mama, tamka kabisa, tamka kabisa, tamka, tamka kabisa kwa damu ya Yesu aliye hai. Tawanya kabisa, juu kwa juu kabisa, moto wa Yesu, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wanaweka kikao, tupa moto, tupa moto, tupa moto wa Yesu. Ndio, ndio, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia tupa moto huo kwa Yesu aliye hai. Sema yoyote yule aliyeweka kikao kwa ajili nisipige hatua, leo apate shida, leo apate shida. Nakwambia.
Pindua, pindua sasa, geuza, geuza wewe, ongeza spidi yako, geuza mapigo kwa maadui. Haya, pindua, pindua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapindua mitego yao, tunapindua. Haya, pindua nyumba zao, jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, pindua, haya, pindua, haya, pindua, haya, pindua, kaskazini, mashariki, fire, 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 ruka juu, geuza nyumba yako. Haya, wapindue, haya, wapindue, haya, wapindue, haya, wapindue, leo, leo, wapindue sasa, fire, tunapindua, tunapindua, tunapindua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa spidi kali. Haya, watoe.
Washa moto, washa moto, washa moto wa Yesu, washa moto wa Yesu. Sema ee Bwana Yesu, yoyote aliyekamata maisha yangu, yoyote aliyekamata cheo changu, yoyote aliyekamata nyota yangu, yoyote aliyekamata afya yangu, achia, achia, achia sasa, achia sasa. Haya, mara saba ruka juu, mwambie achia, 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 achia nyota, achia nyota, achia kabisa, pambana, pambana, achia watoto, achia kazi, tembea, tembea ukiruka kabisa, mwambie achia leo, achia, achia, achia nyota, achia kazi, achia biashara, achia sasa, achia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia leo. Pita huku na kule, tembea huku na kule. Yesu leo yupo, Yesu leo yupo, jina la Yesu, damu ya Yesu, ndio.
Maendeleo yangu, achia shetani, achia sasa, achia leo, achia nyota, achia afya, achia kazi, achia biashara, achia.
Moto, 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 washa moto. Haya, lipua moto, lipua moto, vikao vya maadui vilipue moto, vilipue moto, vichaka vya wachawi, lipua moto, vichaka vya wachawi, lipua moto, vikao vya wachawi, vichaka vya wachawi, vilipue moto, lipua moto, lipua, lipua, walipue sasa, lipua vikao vya wachawi, lipua, lipua, lipua moto, lipua moto, kwa damu ya Yesu na vilipua. Anza kulipua sasa, vichaka vya wachawi, peleka moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu, lipua, lipua, lipua sasa, lipua sasa, lipua moto, kwa jina la Yesu, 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 alipua, alipua, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, walipua leo. Hawana nafasi kwenye maisha yako, hawana nafasi kwenye baraka zako, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi, hawana nafasi. Achia afya, achia afya, achia afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nawatoa leo, nawatoa leo, nawatoa leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tamke katika roho na kweli, watu wa Mungu, inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, sistahili kuhukumiwa na wachawi, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, nakataa ratiba za wachawi kwenye maisha yangu kuanzia sasa, hawana nafasi tena, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, ninaomba unibariki leo. Rudi kwenye nafasi yako ukiwa umesimama. Kuna kitu Mungu anataka akakifanye, kuna kitu Mungu anataka akakitende kwenye maisha yako. Fungua moyo wako wa ndani, inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, sema: E Bwana Yesu, sema: E Bwana Yesu, sistahili kuishi na nguvu za giza, sistahili kuishi na nguvu za laana, sistahili kuishi na nguvu za kuonewa. Sema: E Bwana Yesu, milango yangu ya baraka iende kafunguke leo.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ukanifanyie makubwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, yoyote aliyemeza mali yangu, yoyote aliyemeza haki zangu, yoyote aliyemeza baraka zangu, yoyote aliyemeza amani yangu, leo anaiachia, leo anaiachia, leo anaiachia, leo anaiachia, leo anaiachia, leo anaiachia amani yangu, anaiachia, anaiachia, anaiachia. Endelea kutamka, endelea kusema kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, adui wa namna yote aliyetawala kwenye maisha yangu hana lolote. Yesu, tenda sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
Fungua moyo wako, nguvu ya Mungu inatawala ndani yako na uwepo wa Mungu unashuka kwenye maisha yako. Nani aliyekuonea? Nani aliyekushikilia? Nani aliyekuzamisha? Nani aliyekuchelewesha? Ninaongea na adui yoyote ambaye alikuja kwenye maisha yako akaweka vikao vya uharibifu, akaweka vikao vya laana, akaweka vikao vya kukuhukumu, akaweka vikao vya kukuaibisha, akaweka vikao vya kusababisha uendeleze ile nyumba, akaweka vikao vya kusababisha ukashindwa kuweka chochote kwenye mji wako. Kuna nguvu inashuka pale, kuna uwezo wa Mungu unatembea pale, kuna neema ya Mungu inakuinua pale. Kuna watu Mungu amewakusudia kuwapa mambo makubwa, kuwainua kwa ukuu. Kuna nguvu ya Mungu inashuka mbele zako, inatembea mbele zako. Pokea sasa hivi kwa damu ya Yesu. Utawala wa shetani unaondoka, utawala wa shetani unavurugiwa, utawala wa shetani hauna kibali kwenye maisha yako, utawala wa shetani hauna nafasi kwenye maisha yako. Mungu anatembea ndani yako, anafanya maajabu kwenye maisha yako, anafanya maajabu kwenye baraka zako, anafanya maajabu kwenye amani ya maisha yako. Asante Yesu, asante Yesu. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, shuka ukanisaidie leo, shuka ukaniponye leo, shuka ukaniongoze leo, shuka ukaniwezeshe leo. Sema e Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho zozote za uovu, hazina nafasi kwenye maisha yangu, hazina nafasi kwenye hatua zangu, hazina nafasi kwenye baraka zangu. Sema Yesu, tembea sasa, tembea sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mambo anahitaji Yesu hii wiki ayafanye. Endelea kusema, endelea kusema, mwambie Yesu, jambo langu hili litokee, jambo langu hili liwezekane. Ambao wanafanya vitu mwisho wa siku wanajikuta wako kwenye taratibu zile zile. Fungua moyo wako, sema e Bwana Yesu, niko tayari kupokea yaliyo ya tofauti kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niko tayari kubarikiwa kwa namna ya tofauti kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, shuka unisaidie sasa. Sema yoyote yule aliyeweka kikao akasababisha mambo yangu yanajirudia rudia, kila nikifanikiwa narudisha tena nyuma, kila ninachopata sikioni tena. Kuanzia sasa hivi nakataa hiyo hali, nakataa hiyo hali, nakataa hali mbaya ya kibiashara, nakataa hali mbaya ya kimauchumi, nakataa hali mbaya ya kimahusiano, nakataa hali mbaya ya maendeleo, nakataa hali mbaya ya baraka, nakataa hali mbaya ya ndoa, nakataa hali mbaya ya ndoto, nakataa hali mbaya ya kutumikishwa, naikataa, naikataa. Haya, ikatae sasa. Sema nakataa hali yoyote mbaya kwenye eneo langu la biashara, nakataa, nakataa. Onyesha pawa ya maombi, onyesha namna unaikataa mama, kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante. Kuna watu wako hapa madhabahuni wanapitia uchungu sana, wanapitia magumu sana, wanapitia maonevu sana. Nakwambia ni saa yako.
Maisha yako ikatae hiyo hali. Mwambie Yesu, naikataa, naikataa. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Oh my Lord, asante Yesu, asante Yesu. Kuna watu wanapokea nguvu isiyo ya kawaida hapa. Haya ni masaa ya Yesu kutenda ya kwako. Haya ni masaa ya Yesu kubarikiwe wewe. Haya ni masaa ya Yesu kuleta neema kwako. Endelea kukataa. Asante, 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 asante Yesu kwa majibu hapa. Asante Yesu kwa majibu hapa. Asante Yesu kwa majibu hapa. Haya, tayari, tayari. Kuna mtego wa mfanyabiashara unateguliwa hapa. Asante, asante Yesu. Kataa kwa spidi kali kabisa. Kwa spidi, kuna maji ya uzima yatashuka ndani yako, na hayo majoka yatapotea kabisa, yataangamia kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya kwanza yanaondoka sasa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kwa mara ya pili, hali mbaya ya kibiashara inaondoka sasa. Asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Wengine chuma ulete watasambaratika hapa. Asante. Haya, tayari eh? Haya, tayari. Naona upako unashuka hapa. Asante Bwana. Tayari hapa. Wale walioweka kikao kujadili biashara wanayoifanya, kataa kikao chao, kataa kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Yesu anataka kuponye, Yesu anataka kubariki, Yesu anataka kuinue hapa. Asante, kataa kabisa, onyesha spidi. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wapo walioonewa hapa, wapo walioonewa hapa, wapo waliofungiwa haki zao, wapo waliokamatwa haki zao hapa, wapo waliologwa hapa, wapo waliokuwa na mauvimbe hapa. Pokea, fungua moyo, magonjwa ya tumbo, wengine uvimbe unatoka, unatoka. Yesu akaniambia haya maji yatakaposhuka, wenye kisukari kinaisha. Pokea, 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 tayari, ndio, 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 ndio. Inua mikono yako kabisa, endelea kuomba mtu wa Mungu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Ndio. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, kazi ya mikono yangu inaenda kusimama, kazi ya mikono yangu inaenda kuinuka. Inua mikono yako. Yesu, pokea kuinuka kibiashara. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema e Bwana Yesu, niko tayari kutoka kwenye agano lolote, agano la misukulu, agano la uchawi, agano la ushirikina ambalo wameniwekea, natoka huko, halitanipata, halitakaa ndani yangu. Yeyote aliyeniwekea agano la kipepo, ondoka, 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 hauna nafasi tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, hilo agano linatoka, hilo agano halina nafasi, hilo agano halina nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu nisaidie, Yesu onekana kwangu, Yesu niinue. Sema agano lolote ambalo wameniwekea wachawi halina nafasi. Sema agano lolote walioniwekea washirikina halina nafasi, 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 halina nafasi. Hilo agano la uchawi halina nafasi, halina nafasi, halina nafasi. Sema e Bwana Yesu, agano lolote la ushirikina halina nafasi, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, achia shetani, achia na maisha yako, achia sasa, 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 achia leo, achia sasa, achia leo, achia sasa, achia leo, achia, achia sasa, achia leo.
Kuna watu walilogwa, hizo roho za giza zinaondoka, hizo roho za giza zinaachia. Kuna watu ambao wana mipango yao, Mungu anaenda kufanya nafasi kubwa sana. Fungua moyo wako, uliyelogwa, unayetumikishwa kichaa, watoto wamekutesa, watoto wamekuondoa, hawaeleweki kwenye maisha yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, yes, pokea. Ndio, ndio, kazi yako inakuwa imara, nguvu ya Mungu inatembea. Ndio. Nakwambia kuna jina la mtoto wako linaitwa hapa, linaitwa hapa, linaitwa hapa, linaitwa hapa. Pokea. Ndio. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa nini biashara unayoianzisha inakufa? Haiendi. Leo anzisha biashara mpya. Leo anzisha kipato kipya. Leo anzisha matokeo. Sasa hivi ondoka. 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 Sasa hivi. Ndio, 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 ndio. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Kila laana, kila mikosi haina nafasi kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo hii habari mbaya haitanihusu. Kuanzia leo matokeo mabaya hayatanihusu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu nisaidie. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Endelea kupambana na hizi roho chafu katika maisha yetu, uweze kukombolewa, uweze kuwa huru, uweze kuwa na neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba ukanisaidie kwenye maisha yangu, ninaomba ukanibariki kwenye maisha yangu. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Pokea ushindi, pokea matokeo, pokea uwezo wa Yesu. Nenda kakusimamishe mahali, nenda kakupe mahali yeye mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nimepokea.
Nimepewa watu ambao leo wanatoka kama mashujaa.
Nimepewa watu ambao leo wanatoka kama watu ambao yako itaongezeka, pesa yako itajaa, pesa yako itakuwa na kibali, pesa yako haitapupukishwa wakati kabla ya wakati wa Mungu. Pesa yako itapata kibali, pesa itakayoingia kuanzia sasa itaongeza mradi, itajenga, itaongeza neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Naongea nao watu wapokee, naongea nao watu yao ya kwao, naongea nao watu wakamwakilisha Yesu kwa pesa ambayo haitawekewa mipaka, haitashikiliwa na mashetani, haitachezewa na chuma ulete. Yesu akainue mikono ya biashara, Yesu akainue mikono ya kujenga, Yesu akainue mikono ya maendeleo, Yesu akainue mikono ya kushika.
Hazitatoka bure, hazitatoka bure, hazitatoka bure. Kwa nini? Kuna mahali umefika ukapatawala, ukapamiliki, alafu unapokea. Wewe mwenye mtaji ambao unaudharau, usidharau huo mtaji. Mungu anataka anzishe na kidogo ulichokuwa nacho. Kuna watu wanazaa mapacha hapa, kazi yako itakuwa pacha, kampuni yako itakuwa pacha, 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 pacha,
Utaanzisha duka na litazaa lingine, utaanzisha biashara na itazaa lingine, utaanza na kidogo, kitatokea na kingine, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Mungu akaonyesha ishara leo. Ishara hii ya leo ni ajabu sana.
Likienda sehemu fulani alionekana, akasema kama utabarikiwa, angalia jina lako limeandikwa wapi. Kuna watu tunavyoongea mpaka sasa hivi kuna majina yao yako kwa wazee wa mila, wameshikilia funguo wao. Kwa hiyo kuna level fulani wanagota mpaka wakachinje mbuzi. Sijui unanielewa. Kuna watu hapa majina ya watoto wao wako kwa waganga, yako kuzimu. Wengine wamepewa majina ambayo leo hii yanawafanya wawe maskini, wamerisi majina, jina la bibi na bibi na bibi ambaye hata yeye hamjui. Bibi alikuwa mvuta ugoro maarufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Alikuwa ni mrukaji maarufu katika enzi hizo, ndio jina lake unalo wewe. Na leo amelishikilia katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo jina, Mungu atalikuza jina lako. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna jina lako linatakiwa litolewe mahali Mungu aweze kulikuza, aweze kuliinua jina lako. Kila document itakayopita mahali watalipitia jina lako mara moja, watasema hili linafaa. Kila interview utakayoenda watasema hili jina linafaa. Sijui unanielewa.